Watanzania wenzangu, mimi nilipigwa tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Nilipigwa na Elibariki Kingu alinipiga, nikaenda Mandewa hospitali ya mkoa.
Anaitwa Peter Matiangi, ni mwanachama wa Chadema mwenye makazi yake mkoani Singida nchini Tanzania. Hali hii aliyonayo sasa si hali aliyokuwa nayo awali. Inadaiwa kuwa Machi 8, 2020 Peter alishambuliwa na watu waliokuwa kwenye msafara wa mbunge wa jimbo la Singida Magharibi Bwana Elibariki Kingu. Kwa sasa ni mtu asiyeweza kufanya chochote kutokana na afya yake kudhoofika siku hadi siku tangu alipopata madhira hayo. Kwa mujibu wa vyanzo vya taarifa hii, inadaiwa kwamba baada ya Peter kushambuliwa na watu hao, alifunguliwa mashtaka ya jinai na alipelekwa polisi bila kupewa haki ya matibabu, lakini baadaye mashtaka hayo yalifutwa kwa masharti kwamba ahamie Chama cha Mapinduzi CCM. Muta Adrian, yeye ni katibu wa Chadema wilaya ya Singida katika jimbo la Singida mjini, anasimulia jinsi ilivyokuwa.
Hili jambo lilitokea mnamo tarehe 8 mwezi Machi 2020. 2020 maeneo ya Minyuge, na hapa Singida kuna sehemu inaitwa Minyuge ambayo ni jimbo la Singida Magharibi, wilaya Ikungi. Sasa siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, mbunge Elibariki Kingu kupitia Chama cha Mapinduzi alikuwa na ziara yake kwenye jimbo, lakini akiambatana na mkuu wa wilaya wa wakati huu anaitwa Edward Mpogolo ambaye kwa sasa amehamishiwa Same, akiwa pamoja na katibu wake ambaye katibu wake anajulikana kwa jina la Abubakari Muna na viongozi wengine wa chama na katika msafara wao. Walimkuta Bwana Peter akiwa kwenye senta yao pale Minyuge. Sasa kwa sababu Peter Mtinangi ni mwanachama wa Chadema na amekuwa kimsingi kwenye kata hiyo, amekuwa ni mtu ambaye anaungwa mkono sana na wale wa eneo lile, kwa sababu watu wengi wanaonewa kule. Sasa alikuwa kama sauti yao. Basi Elibariki Kingu akashusha kioo alivyomuona kwenye senta hiyo, kwamba wewe nimekuwa nikikutafuta muda mrefu sana. Sasa kwa sababu yule ni mtu wa Chadema, yeye akanyosha vidole viwili juu, huyo Peter Mtinangi. Baada ya hapo wakashuka wale mabausa wake, akiwemo katibu wa mbunge huyo Bakari Muna na mbunge mwenyewe, wakamkamata wakaanza kumshambulia. Lakini katika kumshambulia ilibidi wamfunge mikono na miguu. Walimfunga mikono na miguu, wakamweka kwenye buti ya gari. Wakaenda kwenye mkutano wao, wakafanya mkutano wao ukamalizika karibu na ofisi za CCM. Walivyomaliza mkutano, huyo mtu amefungwa mikono na miguu akiwa kwenye buti ya gari, wakampeleka kituo cha polisi Ikungi, ambapo alipofika kule Ikungi wakamfungulia shtaka la kwamba ameshambulia gari ya mbunge, amevunja taa ya gari ya mbunge. Basi wakamweka lock up. Kwa sababu ni mtu alikuwa amepigwa, ameumizwa sana, wakampa sharti la kwamba ili aondoke wamwachie, itabidi akubali sharti la kujiunga Chama cha Mapinduzi. Basi wakamwachia akaondoka. Siku hiyo hakukubali, wakamwambia siku ya kurejea. Alivyorejea akapelekwa mahakama ya mwanzo Ikungi, kwa taarifa nilizonazo. Baadaye akapewa dhamana. Alivyopewa dhamana akaambiwa rudi siku nyingine, lakini wakamweleza ili wamfutie kesi akubali tu kuhama chama. Akakubali kwa sababu alikuwa ni mtu ana maumivu makali aliyopata kutokana na kupigwa kwake. Akakubali kuhamia CCM. Basi wakampa na shilingi 50,000 kama nauli. Lakini walivyofuta ile shtaka lake, Akarudi Chadema, akarudi kwenye chama chake cha Chadema, ndipo akaendelea kutafuta huduma ya matibabu kwa nyakati tofauti tofauti. Alienda akatibiwa hospitali ya mkoa Singida, lakini hakupona. Akaenda kutibiwa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Dodoma wakaona hawana uwezo wa kumtibu, wakamwandikia rufaa aende Muhimbili. Kaenda Dar es Salaam, ndo akaenda kupata matibabu hospitali ya Mloganzila, na ameruhusiwa kutoka hospitali Mloganzila mwezi Mei 2021. Akaambiwa arudi mwezi wa 8 2021. Sasa hakuweza kurudi hospitali kwa sababu ya gharama zilikuwa kubwa na yeye alikuwa hana hela. Hata hivyo taarifa zilikuwa zimetufikia mapema kuona hatua iliyokuwa amefikia. Sisi tulihudumia hatua ya kwanza, akaenda hospitali. Hatukuwa tumepata taarifa zaidi, lakini nilipopata taarifa hivi majuzi ndio nikaanza sasa kutoa taarifa kwa viongozi ili kuchukua hatua zaidi kwa ajili ya matibabu yake. Ameathirika zaidi. Kwanza kuongea kwake ni kwa shida, kama ambavyo umeona video na anazungumza na hazungumzi kama alivyokuwa anazungumza mwanzo. Lakini pili, macho haoni vizuri kwa saiti yake imeathirika, na kwenye na kutembea sasa hivi hatembei. Kwenye ubongo kule anasema aliathirika sana, kwa sababu amefanyiwa operation mbili kichwani tayari, anatakiwa arudi kufanyiwa tena operation nyingine.
Video iliyosambaa mitandaoni inamuonyesha Peter Matiang'i akizungumza kwa shida huku akiwa amelala kitandani, na kwa mujibu wa video hiyo ni kwamba amethibitisha kupatwa kwa madhira hayo na kwa sasa anaomba msaada.
Mimi nataka leo labda nizungumze habari ambazo zimenitokea tarehe 8 mwezi wa 3 kwenye mida ya saa 6 hivi. Nililetewa habari kwamba kuna wanachama wangu wamekamatwa na mwanachama mmoja, mwingine amepigwa, mwingine wamekamatwa, mwingine amekamatwa, ameingizwa kwenye gari isiyojulikana. Sasa mimi kwa hamaki nikaondoka kwenda ofisi ya kata. Nilipofika ofisi ya kata, kidogo msafara ukaja ambao ulikuwa unayo mbunge na mkuu wa wilaya, lakini mkuu wa wilaya alikuwa yuko nyuma. Baada ya hapo alishuka Kingu akasema huyu huyu ndio tunamtafuta, na nilipata kipigo ambacho yani ni kikubwa sana. Kipigo hichi ambacho kimenipata kimeniathiri sana afya yangu, na wamenikamata wamenipeleka polisi, na vitendo ambavyo wamenifanyia ni vitendo vikubwa ambavyo havistahili kuzungumza kwa umma. Nafikiri nikizungumza hivi mnaelewa kwamba kitendo nilichofanyiwa ni kibaya sana na Kingu ambao ni mbunge wa Singida Magharibi. Baada ya kunifanyia hivyo, walilazimisha kuzungumza habari kwamba nikiri kosa ambalo limetendeka. Lakini mimi nizungumze tu wazi kwamba mimi kukiri, nimekiri, lakini sasa nimekiri katika hali ambayo ilikuwa inasababisha nikiri. Nisingekiri leo tusingekuwa tunazungumza nikiwa mzima. Maanake mambo ambayo yalikuwa yanafanya ni mambo makubwa. Walikuwa ni watu watatu. Mmoja nilikuwa nasikia anaitwa Hangida, ni wa Puma. Mwingine ni katibu wake, na yeye Kingu. Ndio ambao walikuwa wamenifanyia vibaya sana. Na mimi niwaambie tu wazi kwamba sijakiri habari ya kupiga gari ya Kingu. Na kesi mpaka sasa wametamka kesi ni tarehe 25 mwezi wa 3 Ikungi. Ndiyo siku ya kesi. Kwa hiyo habari ambazo zinavuma zinasema kwamba mimi nimemwangukia Kingu miguuni, hizo ndivyo, yani sio zenyewe kabisa. Ni habari ambazo za kulazimishwa.
Video hii ni mara baada ya Peter kutolewa polisi Machi 2020 na hapa kabla ya Video hii ni mara baada ya Peter kutolewa polisi Machi 2020 na hapa kabla ya hali yake haijaanza kuzoofika. Insert. Katibu wa Chadema wilaya ya Singida Bwana Muta anasema Kwa sasa Peter anahitaji zaidi msaada wa kimatibabu kwani sehemu kubwa ya mwili wake imeathirika, huku akibainisha kuwa wanafuatilia hatua za kisheria. Hata hivyo, Elibariki Kingu kupitia ukurasa wake wa Instagram amekana kuhusu shutuma hizo, akitupia lawama Take Two. Hata hivyo, Elibariki Kingu kupitia ukurasa wake wa Instagram amekana kuhusika. Hata hivyo, Elibariki Kingu kupitia ukurasa wake wa Instagram amekana kuhusu shutuma hizo, huku akitupia lawama chama cha Chadema na kusema kuwa Peter ni mgonjwa wa muda mrefu. Asia Gamba, Mwanzo TV.